Tukiangazia mengine ni kwamba machifu watano waliotekwa nyara na kundi la kigaidi la Al Shabaab na kusafirishwa nchi jirani ya Somalia kwa jumla ya miezi miwili wamesimulia masaibu yao mikononi mwa magaidi hao. Machifu hao waliokuwa mateka kwa zaidi ya miezi miwili wanaitaka serikali kuwasaidia kwani familia zao zinateseka. Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amewahakikishia kwamba hao pamoja na wengine walio kwenye mpaka wa Kenya na Somalia kwamba mahitaji yao yatashughulikiwa, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Seth Olale.
Adau Abdi Mohamed, Mohamed Hassan Mohamed Nur, Ibrahim Gabo, Abdi Hassan na Abdi Hassan Surau, machifu waliotekwa nyara na magaidi wa Al Shabaab eneo la Elwak, Mandera Kusini, kwa mara ya kwanza walizungumza wazi kuhusu masaibu yao mikononi mwa Al Shabaab.
Kwa hiyo shida ile tulipata siku hiyo katika family iko na shida, na katika hiyo sisi tano, wawili tulienda retire, wazee wawili tulienda retire, na kuna muombi fulani tumefanya, tunaomba bana waziri waangalie maslahi yetu, kwa sababu watoto nyingi tunasomesha, shida fulani hiko, na katika hiyo wakati tuko huko tumepata madhara kubwa sana.
Magaidi hao waliwazuilia kwa jumla ya siku 62. Machifu hao waliwashukuru wazee wa kijiji, jamii, viongozi na serikali kwa maombi na jitihada za kuwaokoa kutoka kizuizini nchini Somalia.
Tunarudisha sana shukrani kwa wazee yetu, ma MP yetu, governor yetu, president yetu na minister yetu.
Aidha, machifu hao ambao wanaunga mkono uamuzi wa serikali wa kuwahami kwa silaha na kupewa mafunzo maalum ya kivita, wanataka machifu wote kwenye maeneo hatari kupewa vifaa vinavyohitajika vya kukabiliana na magaidi.
Police boss isifungulie sisi Wargadud ili lalamishi yote aende haraka kwa polisi, ili culprit yote ashukwe haraka.
Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen alitangaza kwamba machifu hao watano watapewa tuzo maalum la mashujaa kutoka kwa rais, huku akihakikishia machifu wote kwenye maeneo hatari kwamba mahitaji yao yatashughulikiwa.
Kwa sababu ya ujasiri wao ya kupitia mashida na bado wamerudi kufanya kazi. We will give them head of state commendation kwa ile sherehe itafanyika mwaka huu.
Maswala yanayofungamana na mashambulizi ya Al Shabaab vilevile yalizungumziwa kwenye jukwaa hilo la usalama.
Wananchi na nyinyi mtuunge mkono, tufanye kazi pamoja, community policing, na nimesikia imetajwa hapa.
When we hide our criminals within us, when crime will thrive, we should not be surprised.
We have seen situations where some civil servants do collude, and that has resulted to the issuance of that vital document to foreigners.
Vitengo mbalimbali vya usalama katika kaunti ya Mandera vimetakiwa kushirikiana na wakazi ili kuboresha usalama kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Mandera.
Na mtazamaji.